Kwa hii exercise tulioletewa na waziri wetu tumeifanya vizuri kutoka tarehe 25 mpaka sasa. Tumepata hesabu nzuri na watu wanajitokeza, na tuna ushirikiano na market inspector pamoja na makarani wetu.
Kulingana na hii exercise ya biometric, mimi niseme kwanza nashukuru na pia nafurahi kwa sababu imenisaidia katika mambo mengi kuhusu mambo ya stalls ya traders wangu, sababu itakuwa vibanda vyao sasa viko safe na hakutakuwa na ile shida ya kwamba mtu kibanda ni chake alafu baadaye ghafla kimeenda, pengine ameshindwa kulipa, kimeenda katika njia ambayo haieleweki. Lakini sasa akiwa amesajiliwa katika biometric, kuna mikakati mingi itakuwa inafuatwa.
Wengi wetu wamepoteza vibanda vyao pasipo kufahamu, lakini kupitia kusajiliwa tumeona sura zetu katika kusajiliwa unatokea kwenye hii mashine. Kwa hivyo hakuna venye mtu anaweza tokea na akadai ya kwamba kibanda ni chake.
Ubora wake ni kuwa utakuwa wewe una uhakika kibanda chako kiko safe, na kile unapokaa wajua hakiwezi chukuliwa na mtu mwingine, kiko sawa sawa, si kama vile kitambo, saa yoyote weza mtu akawa ukashindwa kulipa ukaambiwa kibanda kishakwenda.
Kwa hivyo imetufaidi sisi wauzaji, sisi wenye ambao tumeweza kumiliki vibanda vyetu, tumejua hata vizazi vyetu havitaweza kudhulumika. Wajapokuja mabwenyenye na labda ujanja wao, sura zetu zitakuwa zinaonyesha katika hii mashine ya digital. Kwa hivyo twashukuru Mungu na Mungu awajalie neema ya kipekee wakazidi kutu.